Ambao imetengwa ya mtoto akiwa mgeni, kwanza yawekwa pale, tunamwangalia, we monitor the child step by step. Then from there tukishajua maybe huyu mtoto ako na 2 to 3 days, unajua mtoto kama anavuta maziwa ama avute maziwa, ako na shida fulani, maybe macho ama miguu ama sehemu yote ile, unakaa ukiwa very keen ukimonitor, so that ukiona shida yoyote unaweza kuitana na ule mtoto ataweza kusaidika kwa haraka.
The Poverelle Sisters are committed to be a true symbol of the mercy of God among the poorest in society by emulating Christ's love, dedication, and empathy towards children.
Our main mission is to reach out to those rejected.
Tazama anakuja kuhani, kuhani mkuu, alama na ishara ya Kristo, chunga kondoo.
Wapi shangwe ya askofu? Askofu tunaye hatunaye? Inakuja ama? Askofu tunaye hatunaye? Asanteni sana Wanangarariga, tunashukuru kwanza kwako Askofu Mkuu, ambapo umeletwa na askofu wetu Daudi Kamau kufika parokia hii ukiwa na Padri Father Bernard ambaye ndiye paroko wetu hapa, akiwa na Father Lawrence Kiarie na Father Charles Wachira. Hao ndio wanafanya kazi katika parokia hii, na hawa ni baadhi ya Wakristo ambao wamekuja kupokea. Na ningemwomba Father Njau atukaribishe ili tuweze kuanza kwa sala fupi.
Kwa hiyo tuwakaribisha sana katika hii sherehe watu wa Ngarariga na watu wa Limuru na wengine kutoka mbali. Naona Father Moses kutoka Kisumu na wale wengine. Ni furaha kubwa sana mafathers, masisters na Wakristo wote pia, wale polisi waendelea kutupanga vizuri, tuwashukuru sana. Tutaanza kwa maombi. Niombe Bwana Munio pale yuko aje ndio tuongoze kwa sala ya kuanza hii sherehe ya hapa Mr. Munio. Sasa tukae kimya kwa maombi ya kuanza hii sherehe.
Haya, wacheni tuombe. Mwathani, nĩ twacoka nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo ũrĩkĩtie gũtũkinyĩria mũthenya wa ũyũ, na tũgacokia ngatho na tũgakorwo ngoro citũ ikenete mũno nĩ tondũ wa baba askofu ũrĩa arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa thabarĩ yake o kũrĩa guothe aumire, Na rĩu nĩ arĩkia gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gitũ kĩa Ngarariga, tũkĩamũkĩra irathimo ciake iria arehana nacio, tũgatũra thabarĩ yake yothe kũrĩa kũgera Kiambu na hatimaye kũrĩa Holy Family Basilica. Na ithuĩ Akristo tũgacokia ngatho na tũgakena, tũgetia kĩrathimo gĩaku na nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmwathĩkĩra na kũmũtungatĩra na atungatĩri aitũ marĩ othe. Nakĩo kĩrathimo kĩu wakinyithia magũrũ gũkũ kĩrotuĩka gũikara na ithuĩ thĩinĩ wa Ngarariga, na tũikare tũkĩrĩ kĩndũ kĩmwe ona thĩinĩ wa diocese yothe itũ ya Nairobi. Na twahoya ũũ tũkiugaga Mwathani ũtũigue, na rĩtwa rĩa Ithe na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Asante sana.
Asante sana Bwana Muniu kwa sala yako ambayo umekaribisha pia. Tumemwomba sasa Baba Paroko wa parokia hii Father Bernard kwa hotuba fupi ya makaribisho.
Your Grace, Archbishop Philip Anyolo, Archbishop-elect of the Archdiocese of Nairobi, Your Lordship, Bishop David Kamau, our Apostolic Administrator, the priest present, now sisters present, na Wakristo wote ambao tuko hapa. God is good and all the time. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ mũkenete? Tũtikiuge ngemi rĩngĩ. Rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, rwa gatano. Asanteni, asanteni sana. Baba Askofu, naomba nichukue muda huu kukaribisha katika hii parokia yetu ya Our Lady of Mount Carmel Ngarariga. Hii parokia ilianzishwa mwaka wa 1957 na wanamishonari wa Spiritans ambao walikuwa wanatambulika kama Holy Ghost Fathers, na iliweza kutoka katika parokia ya Loreto Limuru, na ni parokia ambayo imekuwa katika mambo tofauti tofauti katika Wakristo kuongezeka katika herufi zao na pia katika miito na mapadri ambao wametoka katika parokia hii na maendeleo tofauti tofauti ambao tunaweza tukashuhudia katika hii parokia yetu. Hii parokia pia katika kukua kwake imeweza pia kuwa na parokia zingine ambazo zimetoka hapa, kwa mfano parokia ya St. Francis Limuru Town, parokia ya Charles Lwanga Kameredo na parokia St. Andrews Rironi. Hizo parokia zote zimeweza kutoka katika hii parokia kwa huwa muda wa karibu miaka 60, na tunaweza kusema kwamba tuna furaha kubwa sana kama vile ambavyo MC wetu ametaja ya kwamba hii ni parokia ya kwanza ambayo imeweza kuingia katika hili kanisa, katika hii compound. Tunaona kwamba hiyo ni furaha na ni heshima kubwa sana, na tunafurahia hilo jambo sana kwa sababu tunajua kwamba hiyo ni baraka kwa hawa Wakristo wote. Githĩ kĩrathimo andũ aitũ, na nĩ privilege nene na gĩtĩo kĩnene mũno tũraheirwo kwamũkĩra mũthikabu ũyũ witũ mwerũ Manyanga twĩ parish ya mbere. Ithuĩ tũtigwĩtĩa nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na igũrũ rĩa ũndũ ũcio tũgacokeria Ngai tũkanyiha mũno nĩ tondũ nĩ gĩtĩo Ngai atuonetie na atwĩkĩire maũndũ manene na mega. Baba Askofu, ningetaka kutambulisha mapadri ambao tunafanya kazi nao hapa. Tuko mapadri watatu, ningewaomba wajongee hapa mbele. Mimi ndio mzee hapa, hata kwa umri. Ndio hapa anaitwa Father Lawrence Kiarie, ndio huyo, tumshangilie father wetu. Na katika upande wangu wa kushoto tuna kijana barubaru Padre Charles Wachira Garoia. Father Wachira anatambulikana sana, ndiye alikuwa na kutumikia akiwa shemasi pale Holy Family Basilica wakati ulikuwa unakuja kutuongoza katika sherehe wakati wa COVID. Ndio huyu sasa, lakini si shemasi sasa, ni padre na anahudumia Wakristo wetu vizuri sana. Kana tigwa doito. Sawa sawa. Ningetaka pia kumtambulisha viongozi wetu wa Parish Executive ambao wako karibu. Naitwa Martin Kahiga, ndiye moderator wa parish. Tumpigie makofi Bwana Kahiga. Wale wengine wako karibu wakaribie, na huyo anaitwa Salome Washeke, ndiye naibu wa katibu katika parokia yetu, na huyo anaitwa Mwalimu Muna, ndiye katibu, ndiye secretary wa parokia yetu.
Na pia hapa tuna kijana anaitwa Steven Maina ambaye anasimamia YCA group in the parish. Tuna mzee hapa anaitwa Bwana Kafue Baba Ken, ni naibu mwenyekiti katika hii kanisa la Mother Church hapa Ngarariga. Kijana William Mturi anasimamia vijana wenzake na huwa anatura sawa sawa. Madam Emily Moirore ndiye anasimamia watoto wetu wa PMC, ndiye matron wa watoto. Na hapa tunaye mama yao anaitwa Madam Purity Kirato, ndiye moderator wa CWA. Kwa wale ambao hamfahamu vizuri, huyu ndiye bibi wa CDM Kirato. Makofi kwake. Kuna Bwana Munene ndiye mwenyekiti wa kigango cha Mitidia huko upande mwingine katika parokia yetu. Kwa hivyo tuko na furaha sana na sitaki kusema mengi zaidi ya viongozi wetu. Baba Askofu, ukiangalia upande wako wa kulia utaona ramani ambazo tuko nazo na tunahitaji msaada wako wa sala. Hata kama uko na pesa umetoka nayo Kisumu, hiyo inaweza tusaidia nayo. We want to modify, beautify and expand this church kwa sababu watu wanaendelea kuwa wengi katika hili eneo la Limuru, na hivyo basi tutaomba sala zako na msaada wako, hivyo ndivyo hili kanisa litakaa na hiyo kazi tutaianza mwaka ujao. So tunafurahi sana na tuendelee kutuombea. Nikimalizia nitasema kwamba hii sehemu ya Limuru inakuwaga na baridi sana, na tunaona umeweza kutuletea joto. But you normally see that the place is very hostile in terms of weather, but you always enjoy the warmth of these Christians of Ngarariga. They are very good people, very cooperative. Hata wale mapadri wamefanya kazi hapa, kina Father Kaigwa, Simon Peter, Father Huja, wanaweza shuhudia hivyo, si ndio? Ni andũ mũkoragwo mũrĩ andũ ega mũno na mũrĩ andũ a goro mũno, na Ngai amũrathimage na amwĩkage wega. So asante sana, Mungu awabariki.
Kwa kawaida Father Bena huwaga azungumzi kwa sababu yeye mnamuona siku zote akiwa karibu na askofu, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa liturujia katika jimbo letu kuu. Kumbe huwaga unaongea vizuri. Tupige makofi Father Bena. Asante na kazi nzuri mnazidi kuwafanyia Wakristo wetu hapa Ngarariga, na ambayo nayasema nayashuhudia kwa sababu nishafanya kazi hapa pia. Sasa kwa ziara hii ambayo ni ya salamu na baraka motomoto kutoka Kisumu ya askofu mkuu, tunampa Baba Askofu Daudi Kamau ambaye ndiye msimamizi wa kitume wa jimbo letu kuu kwa muda huo karibu mwaka mmoja, ili pia aweze kumkaribisha rasmi katika mojawapo ya parokia zetu, nikimwomba baada ya mazungumzo mafupi ya makaribisho amwatualikie mgeni wetu rasmi Askofu Mkuu, naye atupe salamu zake na baraka ambazo tumesema tunazipokea zikiwa moto moto hapa Ngarariga. Makofi kwa Askofu Daudi Kamau.
Tumsifu Yesu Kristo. Langu ni kuwashukuru sana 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 kwa kumpokea askofu mkuu kwa shangwe na furaha. Unajua sasa yeye anajisikia nyumbani sasa. Unapoimba, unaposhangilia, anajisikia nyumbani, eh? Na kama ulivyosema, nilisema kuwepo kwa askofu mkuu ni baraka, sivyo? Eh? Na kuwa sana hii parokia ya kwanza ni baraka kubwa, eh? Na karibu askofu mkuu, si upate hiyo baraka.
Sasa askofu mpendwa, Padri Papa Paroko, wasaidizi wako mapadri, wengine wote watawa na viongozi wa halmashauri ya parokia hii na Wakristo wote, hamjambo tena. Ninashukuru sana kwa makaribisho yenu. Najisikia nyumbani, najisikia ni hai kwa sababu ya makaribisho yenu mazuri. Najua when people love you more, they expect more from you. So I think Father, you're not wrong. Nashukuru sana kuletwa kwa parokia hii ambaye ni mwaka moja tu kasoro umri wangu. Hivyo basi ilianza hata mimi pia nilikuwepo. So ninashukuru sana kwamba ndiye wa kwanza Ambao mimi nimeshawatembelea ili ya kwamba tuweze kujenga uhusiano wa pamoja, kulihudumia kanisa, kuihudumia nyumba ya Mungu, kuwahudumia watu wa Mungu. Ninajua ushujaa wenu, nishasikia Ngarariga, sikuwa najua kwamba nikifananisha na umri wangu, kwa sababu nimetambua kumbe ina uhusiano fulani mdogo. Hivyo basi kama ni hivyo, nitashukuru sana ya kwamba Mungu ambaye ametupatanisha akatuweka pamoja, yeye ndiye pia atakayetuwezesha kufanya kazi ya uaskofu, kazi ya uchungaji na wale ambao wanaotutangulia, wale ambao tunajua pia wametoka kwa Mungu. Basi mtafanya hiyo kwa hekima na mapadri, ili kwamba kazi ya Mungu iweze kukamilika mahali pema, huku tukijua kwamba tuko tayari kusaidiana pamoja nanyi. Ninashukuru sana uongozi wenu, ninashukuru sana vijana mbalimbali ambao mtoto wa watoto wa Mungu, mtoto wa watoto wa Yesu Kristo wako hapa. Nawashukuru wote kwa mipangilio hii ambayo mnayo yote, kwa sababu yote ni kwa sababu ya utukufu wa jina la Bwana. I come here, nitakuja tena just to confirm you in your faith and to confirm you in your actions, your activities that you do that also confirm your faith. Nitakuja, nitafurahi pamoja nanyi. Leo nina furaha kubwa na pamoja huzuni mkubwa. Huko uliniweka nikaangalia magharibi nilikotoka. Nilikuwa nikiongea sitaweza kusahau ya kwamba nimetokea kule, nimekuja hapa. Na sasa hapa tena mmeniweka niko nimetoka. Nimetoka wapi? Sivyo? Ah, ni huku nimetoka. Bado nakuangalia. So when I look at you, I say, I miss you. I miss you and I miss my people whom I've come with. I miss them. Lakini ukiwauliza pia, they also missing me. We are orphans, but at the same time, we are adopted children. Sawa sawa. Kwa hivyo basi, asante sana kwa kutukaribisha. You have adopted us. We shall be children of your home. Tutafanya kazi kwa pamoja, hasa sana kazi ya kutukuza jina la Bwana wetu na Mungu mwenyewe. Asante sana. Dialogue. Asante sana.
Ningependa Baba Askofu Mkuu uweze kutuongoza kwa sala na baraka ambazo tumezigoja. Kwa wote ambao mko mmeketi muweze kusimama. Sala na baraka.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante.
Asante sana Askofu Mkuu. Kwa sasa mketi tu kidogo ambao mmesimama na kwamba hiyo viti vyetu. Baada ya hapa tutaelekea katika parokia ya Mtakatifu Petro na Paulo Kiambu, na tungeomba kwa ajili ya itifaki ambazo zimewekwa kwa ajili ya kwenda vizuri na utaratibu. Wale wengine kama hawataenda mbele, tafadhali subiri nyuma, tangoja kidogo tukifika kule Kiambu. Na hizo gari kama nilivyotoa utaratibu, mkubali kuzifuata. Gari ya Father Simon ndio inaongoza msafara, kufuatiwa na gari ambayo ni ya media, inafuatwa na gari ya Father Kerry, gari ya teule ya maaskofu, magari matatu kutoka Kisumu, gari ya Father Waris, Father Chairman na Father Kalisto na George. Baada ya hapa nakuomba.
Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
Tazama anakuja kuhani, kuhani mkuu, alama na ishara ya Kristo, chunga kondoo.
Capuchin TV, Kitambulisho Katoliki.
Jimbo Katoliki la Kitui, Agosti mwaka jana, Askofu Joseph Mwongela. Capuchin TV tulikuwa.
Jimbo Katoliki la Homa Bay, Februari mwaka huu, Askofu Michael Odiwa. Capuchin TV, huko pia tulikuwa.
Jimbo Katoliki la Malindi, mwezi Machi mwaka huu, Askofu Wilbard Lago. Capuchin TV, hata huko tulikuwa. Na sasa
Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi linamkaribisha mchungaji wake wa tano tangu litangazwe kuwa jimbo, Mwashamu Askofu Mkuu Philip Anyolo. Capuchin TV ndio runinga rasmi na ya kipekee itakayokuletea sherehe za tukio hili la kihistoria. Jiunge nasi kama ifuatavyo.
Alhamisi tarehe 18 Novemba, ibada ya kumuaga Askofu Mkuu Anyolo katika Katedrali ya Mtakatifu Teresa, eneo la Kibuye, Jimbo Kuu la Kisumu. Ibada hii itaanza saa 4 asubuhi.
Ijumaa tarehe 19 Novemba, sherehe za mapokezi na makaribisho katika Jimbo Kuu la Nairobi. Ijumaa saa 5 asubuhi, Askofu Mkuu Anyolo atapokelewa kwenye lango la kuingia Jimbo Kuu la Nairobi, kwenye mpaka kati ya jimbo la Nakuru na Jimbo Kuu la Nairobi, eneo la Flyover.
Kituo cha kwanza, Askofu Mkuu atawasalimia waumini wa parokia ya kwanza baada ya kuingia kwenye ardhi ya Jimbo Kuu, parokia ya Mama Yetu wa Mlima Kalmeri, eneo la Ngarariga.
Kituo cha pili, Askofu Mkuu atawasalimia waumini wa kanisa kuu la kaunti na mji wa Kiambu, parokia ya Watakatifu Petro na Paulo mjini Kiambu.
Kituo cha tatu, Mwashamu Philip Anyolo atawasili kwenye makao makuu na kanisa mama ya Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi, Basilika ya Familia Takatifu ama Holy Family Basilica.
Jumamosi tarehe 20 Novemba, sherehe na ibada ya kusimikwa kwa Mwashamu Askofu Mkuu Philip Anyolo kama askofu wa tano wa Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi.
Sherehe hii itafanyika kwenye uwanja wa shule ya Mtakatifu Maria eneo la Msongari kuanzia saa 4 asubuhi. Kiongozi wa ibada na msimikaji mkuu atakuwa Mwashamu Askofu Mkuu Bart Van Megen, mwakilishi wa Baba Mtakatifu hapa nchini.
Kaa nasi hapa Capuchin TV kwa matangazo haya ya kihistoria. Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
Tazama anakuja kuhani, kuhani mkuu. Alama na ishara ya Kristo,
Tumsifu.
Sifu Yesu Kristu. Mpenda mtazamaji wa runinga Capuchin popote pale mnapotutazamia, sina budi ila kuwakaribisha moja kwa moja katika gumzo maalum. Natumai yu buheri wa afya. Kumbuka leo tuwakaribisha katika gumzo maalum ambapo hapa tunawasiliana zaidi kuhusu usimikaji wa Askofu Mkuu Philip Anyolo ambaye alikuwa askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Kisumu kabla ya kuteuliwa kwake na Baba Mtakatifu Francisco mwezi wa Oktoba tarehe 28. Na kumbuka askofu mteule Askofu Mkuu Philip Anyolo alikuwa pia mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu hapa nchini ama ukipenda KCCB, na pia amechangia pakubwa katika jamii, labda tukiangalia ujenzi wa shule ya upili ya wavulana ya Anyolo iliyoko eneo la Kakamwe, jina ngumu hilo. Na labda kabla niendelee, ningekaribisha mgeni wetu ambaye anajitambulisha na anatuelezea zaidi kuhusu sherehe hii na pia labda anafahamu vipi Askofu Mkuu mteule Philip Anyolo. Mimi kila siku niite Arbe Bonaya, basi nipe ruhusa niweze kukaribisha mgeni wetu. Karibu Padri.
Shukran. Kwa jina ni Father Henry Simaro na natoka katika Waumini Communications KCCB. Ndio, asante.
Karibu sana. Kwa saizi imegonga vichwa vya habari kwamba Jimbo Katoliki la Nairobi tumepata mchungaji mpya.
Naam.
Labda utuelezee kidogo kuhusu askofu mteule Philip Anyolo kabla tufike kwa sherehe.
Sasa hivi mnavyofahamu ni kwamba huyu askofu mteule mkuu Philip Anyolo basi ana murithi yule aliyekuwa Kardinali John Njue ambaye alistaafu mwezi wa kwanza mwaka huu wa 21, na kwa hivyo ameteuliwa na Baba Mtakatifu kuja kuchukua ile nafasi ya kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Nairobi. Ndio.
Wengi waliposikia Baba Mtakatifu aliteua Askofu Mkuu Philip Anyolo kuchukua nafasi yake Mwadhama Kardinali, wasema yeye ndio atakuwa kardinali.
Unajua kwa sasa bado tu ni askofu mkuu. Mambo ya kuwa kardinali sio yani mara moja hivyo, sababu sasa hata kama ni msimamizi mkuu wa sasa wa jimbo kuu la Nairobi, lakini unajua kungali na Kardinali John Njue ambaye hajastaafu kabisa kulingana na makao makuu ya Vatikani mpaka atimize miaka 80, 80 years. Kwa sasa yuko miaka 77 tu, yeah.
Yamaanisha bado yeye ndio kardinali.
Ni kardinali mstaafu, lakini kwa mambo ya kijimbo amestaafu.
Kardinali mstaafu.
Lakini unajua kwa kisheria ya kanisa, unajua hawa makardinali pia wana kazi fulani fulani kule Roma. Kwa hivyo bado wana jukumu upande wa Roma.
Jukumu la kitume bado yaendelee.
Ya, kwa mfano sasa kukiwa na uwezekano wa kuwa na Baba Mtakatifu mpya, kwa hivyo kardinali lazima aende kwenye huo uchaguzi kabla hajatimiza miaka 80. Ndio.
So yamaanisha kardinali wetu pia atakuwa baadhi ambao watachaguliwa kuchagua Baba Mtakatifu ifikapo
Kabla hajafikia hiyo miaka 80.
miaka 80.
Ndio. Ndio.
Na tufike sasa kwa utaratibu wa sherehe hii. Labda ni nini hasa uzingatiwa? Labda tuanzie sherehe kabla sikukuu ya kusimikwa askofu mkuu.
Sasa mnajua kwamba askofu huyu mkuu Philip Anyolo anawasili Nairobi hapo kesho tarehe 18 Ijumaa, na atapokelewa kirasmi kwenye mpaka wa jimbo la Nairobi na jimbo la Nakuru pale Limuru panaitwa flyover.
8.
Sasa hapo ndio kuna mpaka wa jimbo la Nakuru na Nairobi na pia jimbo la Nyandarua, ndio.
Kiambu. Oh, Nyandarua.
Ama jimbo la ni Nyandarua ama jimbo la
Kiambu.
jimbo la Nyandarua na Nakuru, ndio, ama jimbo la Nyahururu to be specific. Sasa anapokelewa pale kirasmi na mapadri wa Nairobi wakiongozwa Na huyu bishop msimamizi sasa, administrator, Bishop David Kamau pamoja na waumini. Alafu hiyo itakuwa saa 5 asubuhi. Alafu ataandamana na hawa waumini pamoja na mapadri hadi katika parokia ya Ngarariga pale barabarani tu hii highway ya Nairobi Nakuru. Pia pale atasimama kidogo kutoa sala maalum. Sababu hiyo ni sasa ndio ni kama parokia ya kwanza katika hiyo barabara kufika pale, na pia kuwabariki Wakristo pale. Sasa kutoka hapo atafuliza moja kwa moja mpaka mji wa Kiambu katika kanisa la Mtakatifu Petro na Paulo, St. Peter and Paul. Sasa pale pia atakaribishwa kirasmi. Unajua sasa jimbo kuu la Nairobi linaunganisha majimbo mawili, Nairobi pamoja na Kiambu. Ndio. Sasa atapokelewa pale Kiambu na Wakristo pale, na alafu kutoka hapo na ndipo ataingia katika mji wa Nairobi. Sasa siku ya Jumamosi basi ndipo kuna sherehe pale St. Mary's, shule St. Mary's.
Yamaanisha kesho sasa ni kukaribisha tu rasmi katika jimbo hili.
Kesho ni makaribisho tu
Sherehe kuu ni siku ya Jumamosi, itakuwa tarehe 20 au tarehe 19.
siku ya Jumamosi tarehe 19. Ndio. Tarehe 20, sorry. Yeah. Sasa pale katika uwanja wa St. Mary's Msongari, hapo ndio sherehe zitaanza saa 4. Ndio. Sasa ni sherehe za ibada ya misa.
Labda katika sherehe
Ndio.
Labda ni nini tunatarajia katika sherehe hiyo rasmi?
Sherehe kama hiyo huanza, unajua kuna tofauti. Hii sherehe kwanza ingefanyiwa ndani ya kathedrali pale Holy Family Basilica, lakini kwa sababu ya nafasi ni padogo sana, basi imepelekwa pale uwanjani ili itosheleze wageni na pia watu ambao watakuwa wamefika.
Na pia kuzingatia kati ya
Ya kanuni za afya na corona. Na kwa hivyo misa inapoanza, misa inaanza kawaida, na misa inaanzwa na mwakilishi wa Baba Mtakatifu nchini Kenya ambaye kwa sasa ni Hubertus van Megen. Kwa hivyo ataanzisha misa kwa jina la Baba na Mwana kawaida. Alafu wakati anaendelea kwa maneno mafupi, Wakristo kwa pamoja watakaribishwa na padri msimamizi wa mapadri, yani mwenyekiti wa mapadri wa jimbo kuu la Nairobi, atakaribisha wote. Alafu ataketi. Alafu sasa mwakilishi wa Baba Mtakatifu ama nuncio atauliza kwanza kama kuna barua maalum kutoka kwa Baba Mtakatifu.
Anauliza waumini ama
Anauliza waumini, anauliza maaskofu wako pale, anauliza tu kila mtu, kuna barua ya kumuidhinisha huyu kutoka kwa Baba Mtakatifu Roma, ya kusema kwamba anastahili kusimikwa kama askofu mpya mkuu wa jimbo la Nairobi.
Alichagua.
Sasa hiyo barua itatolewa, na sana sana hiyo barua kwa kimombo inaitwa the Papal Bull, yani barua maalum ya Baba Mtakatifu. Kwa Kiingereza inaitwa
Tunaweza ita barua ya kitume.
sana sana sio ya kitume, ni kwa Kiingereza inaitwa public decree ama charter, special document from the Pope. Kwa hivyo ndio inaitwa Papal Bull. Na inaitwa bull kwa sababu kuna muhuri maalum. Huu muhuri upande mmoja una picha za watakatifu Petro na Paulo, na upande wa pili ndio kuna ile sahihi ya Baba Mtakatifu.
Mhm. Mhm. Bwana hasa wameweka picha yake Mtakatifu Paulo na Petero, baadhi ya watakatifu wake.
Unajua sasa Petero mwenyewe ndiye Kristo alisema katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na ndiye alikuwa Baba Mtakatifu wa kwanza Roma.
Mhm. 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 Mhm.
Na katika kanisa tunasema is the prince of the apostles.
Mhm.
Kwa hivyo yeye ndio mkuu mtangulizi wa mapapa.
Mhm. Mhm.
Na Paulo katika theolojia ama masomo yetu ya kanisa anajulikana kama yani yule apostle missionary.
Mhm.
Kwa hivyo yeye ndio sasa alianzisha kazi ya umishonari.
Mhm.
Ndio.
Mhm. Na pia ni askofu anaposimikwa kuna ile sala ya jioni yaitwa masifu ya jioni. Bado katika kwa askofu mkuu mteule tunaye sala hilo.
Ndio sasa nitaguzia pale lakini katika utaratibu sasa hiyo barua siku ya Jumamosi itasomwa kumuidhinisha ama kumteua kirasmi, na inaandikwa kwa Kilatini, inatafsiriwa kwa Kiingereza, alafu pia imetafsiriwa kwa Kiswahili.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo itasomwa kwa hizo lugha tatu, Kilatini, Kiingereza na ikishasomwa
Mhm. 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 Nani anasoma?
ni mapadri ambao wamechaguliwa ambao watasoma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikishasomwa
Mhm. Labda nikurejeshe nyuma, amesema mapadri ambao walichaguliwa hasa wale.
katika jimbo kuu la Nairobi, ndio.
Mhm. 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 Labda kuna kitu nazingatiwa iwapo wanachagua wale mapadri wanasoma hivi.
Kwa mfano sasa Kilatini si lazima achaguliwe ile padri ambaye anaelewa Kilatini.
Mhm. Oh, yule anayeelewa. Mhm.
Lakini Kiingereza, Kiswahili wote mapadri wanaelewa pale, ndio.
Mhm. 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 Tukiendelea.
Yeah.
Mhm.
Kwa hivyo mmoja wa mapadri Father Lawrence Njoroge ambaye atasoma hiyo barua kwa Kiingereza, yeye ni mmoja wao wa matrustee wa jimbo kuu la Nairobi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni mmoja wao wa mapadri senior katika jimbo kuu la Nairobi, ndio.
Mhm. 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 Na tumalizie.
Sasa ikishasomwa na ndipo basi kila mtu atatulia, na mwakilishi wa Baba Mtakatifu atatulia, atasema basi mambo tuendelee sasa, ndio,
Mhm. Mhm. Huyu amesema. Mhm. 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 Barua si gushi tena.
na sio ushi basi.
Mhm.
Kwa hivyo sasa ndio misa
Mhm.
inaendelea.
Mhm. Na iwapo labda patikane kwamba barua ni gushi, ni nini itafanyika?
Basi ibada inasimamishwa.
Inasimamishwa. Je, kuna kitu kama hicho labda iliwahi tendeka?
Inasimamishwa. Katika historia za hivi karibuni hapana.
Mhm.
Ndio.
Mhm.
Yeah.
Hapo inakuwa.
Ni barua ambayo kwa kweli imeidhinishwa.
Mhm.
Kwanza kabisa unajua utaratibu wa kumchagua askofu yote ama askofu kama huyu, kuna utaratibu ambao unaanzwa mapema sana, sio kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo huu utaratibu kwanza unaanza na mwakilishi wa Baba Mtakatifu katika nchi yoyote.
Mhm. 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 Kabla tufike hapa sasa, tumekamilisha, tumefika kwa misa, wameshasoma barua maalum. Hapa ndio ni sherehe ungwananga kabisa, ama kuna kitu kingine tunatarajia?
Na kwa hivyo sasa sherehe ibada takatifu ya misa inaendelea kama kawaida.
Mhm. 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 Mhm.
Masomo na kadhalika.
Mhm. Na masomo ya siku pia kuna masomo maalum iliyotengwa kwa ajili ya
Hakuna masomo maalum kulingana na afisi ya maaskofu ama kulingana na kazi ya uchungaji ama ya kazi ya kimishonari, ndio.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo kuna masomo yaandamana na sherehe kama hizi, ndio.
Mhm. Na tukiendelea sasa, tuangalie masifu. Kuna sala maalum haya huandaliwa iwapo wana kutawaza askofu mpya, yaitwa masifu ya jioni. Bado Mhm.
Hiyo ni baadaye, baadaye.
Mhm.
Sasa katika huo utaratibu
Mhm.
baada ya masomo kuna mahubiri.
Mhm. Mhm.
Haya mahubiri yanatolewa
Mhm.
na sasa mwakilishi wa Baba Mtakatifu, nuncio.
Mhm. Mhm. Lazima yeye ndio atakuwa mhubiri wa siku.
Sasa yeye ndiye anatoa mahubiri na pia mawaidha kulingana na hiki kiti maalum cha askofu mkuu.
Mhm. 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 Mhm.
Hivyo anatoa utaratibu na pia kuhubiri kuhusu hilo neno la Mungu ambalo limesomwa.
Ya, mnaona mwelekezi wangu asema tuchukue mapumziko madogo.
Ndio.
Tukirejea utatuanzia na kama twajua huyu askofu mteule alikuwa pia askofu, si askofu mpya, hajatawazwa.
Si askofu mpya.
Si askofu mpya.
Kwa hivyo ndio.
So tukirejea utatuelezea zaidi kuhusu.
Sasa.
Shukrani kwa nami kwa sasa tutachukua mapumziko madogo. Kumbuka mada yetu siku ya leo ni kuhusu usimikwaji wa askofu mkuu mteule, Askofu Mkuu Philip Anyolo. Na kumbuka una haki ya kuuliza swali, lakini nipe ruhusa tuweze kuchukua mapumziko madogo, na kumbuka tukirejea kuna mengi bado.
Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
Jimbo Katoliki la Kitui, Agosti mwaka jana, Askofu Joseph Mwongela. Capuchin TV tulikuwa.
Jimbo Katoliki la Homa Bay, Februari mwaka huu, Askofu Michael Odiwa. Capuchin TV, huko pia tulikuwa.
Jimbo Katoliki la Malindi, mwezi Machi mwaka huu, Askofu Wilbard Lago. Capuchin TV, hata huko tulikuwa.
Na sasa
Na sasa
Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi linamkaribisha mchungaji wake wa tano tangu litangazwe kuwa jimbo, Mwashamu Askofu Mkuu Philip Anyolo. Capuchin TV ndio runinga rasmi na ya kipekee itakayokuletea sherehe za tukio hili la kihistoria. Jiunge nasi kama ifuatavyo.
Alhamisi tarehe 18 Novemba, ibada ya kumuaga Askofu Mkuu Anyolo katika Katedrali ya Mtakatifu Teresa, eneo la Kibuye, Jimbo Kuu la Kisumu. Ibada hii itaanza saa 4 asubuhi.
Ijumaa tarehe 19 Novemba, sherehe za mapokezi na makaribisho katika Jimbo Kuu la Nairobi. Ijumaa saa 5 asubuhi, Askofu Mkuu Anyolo atapokelewa kwenye lango la kuingia Jimbo Kuu la Nairobi, kwenye mpaka kati ya jimbo la Nakuru na Jimbo Kuu la Nairobi, eneo la Flyover.
Kituo cha kwanza, Askofu Mkuu atawasalimia waumini wa parokia ya kwanza baada ya kuingia kwenye ardhi ya jimbo kuu, parokia ya Mama Yetu wa Mlima Kalmeri, eneo la Ngarariga.
Kituo cha pili, Askofu Mkuu atawasalimia waumini wa kanisa kuu la kaunti na mji wa Kiambu, parokia ya Watakatifu Petro na Paulo mjini Kiambu.
Kituo cha tatu, Mwashamu Philip Anyolo atawasili kwenye makao makuu na kanisa mama ya Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi, Basilika ya Familia Takatifu ama Holy Family Basilica.
Jumamosi tarehe 20 Novemba, sherehe na ibada ya kusimikwa kwa Mwashamu Askofu Mkuu Philip Anyolo kama askofu wa tano wa Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi.
Sherehe hii itafanyika kwenye uwanja wa shule ya Mtakatifu Maria eneo la Msongari kuanzia saa 4 asubuhi. Kiongozi wa ibada na msimikaji mkuu atakuwa Mwashamu Askofu Mkuu Bart Van Megen, mwakilishi wa Baba Mtakatifu hapa nchini.
Kaa nasi hapa Capuchin TV kwa matangazo haya ya kihistoria. Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
Capuchin TV, Kitambulisho Katoliki.
Shukran kwa nami mpenzi mtazamaji wa runinga Capuchin, na kumbuka mada yetu siku ya leo ni kuhusu usimikaji wa askofu mkuu mteule, Askofu Mkuu Philip Anyolo, ambaye atachukua nafasi yake askofu mstaafu Mwadhama John Kardinali Njue, na mgeni wetu ako hapa kutufafanulia. Lakini kumbuka una haki ya kuuliza swali, nami pia nina haki, sio? Swali langu ni je, wafahamu askofu ama askofu mkuu wa jimbo lako ama wa jimbo kuu? Na wasiliana nasi nambari ya simu ikiwa ni 0717424866 na ukipenda nambari ya rafa ikiwa ni 21760. Karibu padri.
Asante sana. Yeah.
Labda kabla tuchukue mapumziko madogo, ulikuwa tuelezea utaratibu unaozingatiwa.
Yeah, tulikuwa naongea kwanza kuhusu hii barua. Sasa hii barua ikishasomwa pale, yule askofu mkuu mteule kwa wakati huo hayuko jukwani. Pale jukwani ni maaskofu tu na mapadri na mwakilishi wa Baba Mtakatifu ambaye anaongoza misa. Kwa hivyo barua ikishasomwa, alafu huyu askofu mteule atakuwa ameketi uwanjani na watu. Kwa hiyo sasa ndio ataitwa na lazima aitike, aseme nipo. Sasa kule kuitika basi ndio kunaidhinisha kwamba anataka. Kwa hivyo atasindikishwa na mapadri wawili wa jimbo kuu la Nairobi. Sasa atasindikishwa kwa utaratibu mpaka pale jukwani, ndio atapokelewa pale jukwani na kuingishwa kwenye kiti chake kando. Sasa hapo ndio misa inaendelea. Ndio
Wengine wauliza hapa kuna tofauti baina ya kutawazwa na kusimikwa.
sasa huyu tayari ashatawazwa. Askofu Anyolo alitawazwa mwaka wa 96 kama askofu wa kwanza kule Kericho. Kwa hivyo hiyo sherehe, na alipohamishwa mpaka Homa Bay ni kusimikwa tu. Homa Bay akahamishwa kwenda Kisumu, ni kusimikwa tu, sio kutawazwa tena. Sasa amekuja Nairobi, ni kusimikwa tu. Ndio.
Na pia kuna askofu anapotawazwa kuna vyombo vya kazi ama kitume upewa kama fimbo ya kichungaji, kofia ile ya askofu, yeye apewa bado?
Ndio. Sasa hizo tayari no, tayari anazo, sababu anatawazwa mara moja, na wakati kwa kutawazwa kwake ndio anapewa hiyo vyombo, anapewa ule mti wake wa uchungaji na kofia na pete. Hivyo vitatu ni muhimu sana.
Apewa mpya bado?
No, sasa anazo zake, sasa apatiwe zingine tena mpya. Ndio.
Na bado anarudia ile hadi wachukua askofu labda akitawazwa.
No, ahadi huwa anafanya ahadi. Kuna ahadi anafanya kabla ya hizi sherehe kule katika ofisi ya mwakilishi wa Baba Mtakatifu Nunzicha, anachukua kiapo, kiapo cha utii kwa Baba Mtakatifu na pia kwa utii kwa kanisa. Kwa hivyo anaapishwa pale, lakini sana sana kwa sherehe za kusimikwa haapishwi tena sana. Ndio.
Na labda tukiangalia askofu mkuu Philip Anyolo alikuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Kisumu.
Ndio.
Mbona hawajachagua askofu mpya, lakini walichukua yule askofu anaye jukumu la kuhudumu katika jimbo lingine? Mbona hawajachagua askofu mwingine?
Na ndio nilisema, unajua utaratibu wa kanisa na jinsi ya kuchaguana maaskofu ama kuchagua padri. Unajua huwezi kusema ni huyu ama huyu ama huyu. Yeah.
Labda ni nini huzingatiwa?
Kwa kifupi tu, unajua utaratibu, kwanza kuna majina fulani yanachaguliwa. Haya majina labda yanachaguliwa na maaskofu, mapadri, walei. Kwa hivyo huyu mwakilishi wa Baba Mtakatifu kati sasa baraza kuu linachukua majina matatu. Baraza kuu la maaskofu linampelekea majina matatu, yani 3 candidates. Sasa haya majina ndiyo
Kwa Baba Mtakatifu.
yanawakilishwa kwanza kwa ofisi ya uenezaji wa Injili kule Roma.
Yaani kule Roma kuna secretariat inaitwa Roman Curia. Sasa hii secretariat kuna maofisi mbalimbali. Kwa hivyo kuna hii ofisi ya uenezaji wa Injili katika mataifa. Sasa haya majina yanaenda pale kwanza, yanakaguliwa, kuna maaskofu pale pia wanapiga kura zao, alafu yanapelekwa kwa ile ofisi ya maaskofu. Kuna ofisi ya maaskofu pale inaitwa Congregation for Bishops, inaongozwa na kardinali mmoja, Kardinali Ouellet kutoka Canada. Kwa hivyo pia yeye anapiga msasa haya majina. Sasa mawili tu ndio sasa yanaenda kwa ofisi ingine inaitwa the Secretary of State. So the Secretary of State ndio administration ya Roman Curia. Sasa huyo Secretary of State ndiye anapeleka haya majina mawili kwa Baba Mtakatifu. Sasa Baba Mtakatifu pia si lazima apige msasa, alafu nakuja na mmoja.
Labda nini umesema jina la watu watatu fikishwe, labda ni nini hasa uzingatiwa iwapo moja tu atachaguliwa?
Kuna mambo mengi yanazingatiwa katika kanuni za sheria za kanisa, canon law. Kuna ile canon law namba 378 inatoa kabisa utaratibu ama kwa mfano zile qualities zinaitwaje za a possible candidate ya kuwa askofu. Quality moja ni masomo, sana sana masomo ya sacred scripture, theology, mambo ya canon law, mambo kama haya, na pia uongozi mbalimbali, na pia yani vipaji vya padre fulani, ndio unajua vinazingatiwa zaidi.
Na tukiangalia askofu mkuu alikuwa askofu wa jimbo la Kisumu, bado tukirejea hapa, je, anapoondoka jimbo hilo inabaki bila askofu ama yule askofu mstaafu ambaye ni askofu mkuu Zakayo atachukua?
Sasa unajua huyu ashastaafu. Sasa kuna uwezekano kwamba askofu mwingine labda wa jirani ateuliwa kwanza kusimamia hilo jimbo kabla askofu mpya hajateuliwa. Ndio. Kwa mfano sasa kuna jimbo la Bungoma halina askofu, linasimamiwa na jirani askofu wa Kakamega. Unaona? Kuna jimbo la Lodwar halina askofu, linasimamiwa na askofu wa Eldoret. Ndio. Ndio.
Labda kuna uwezekano watachagua bishop mwingine mpya ama ni yule anayesimamia bado nini labda.
Ndio, lazima jimbo liwe na askofu. Ndio.
Na tofauti ya jimbo na jimbo kuu ni gani?
Jimbo kuu kwa jina lingine linaitwa Metropolitan See. Yaani ni jimbo kuu kwa sababu pia linaunganisha majimbo mengine mawili matatu. Kwa mfano jimbo kuu la Nairobi ni Metropolitan See ya jimbo la Kitui, Machakos, Kericho, Ngong na Nakuru. Ndio.
Labda ni nini huzingatiwa iwapo wote?
Ni region tu, ni region. Yeah.
Ni nini? Oh, labda inaonyesha kuna kiwango kubwa ya parokia, kanisa, ni nini hasa huzingatiwa ifike oho watu.
Ama watu ama ni sehemu central, kitu kama hicho. Ndio.
Kuna kanisa kuu pia yaitwa katedrali, ipo katika jimbo kuu ama jimboni pia?
Ndio. Majimbo yote yana kathedrali. Ndio.
Labda tofauti na hiyo ni
Sasa kama Nairobi, tofauti ni kwamba Nairobi ni basilica. Basilica ni kanisa kuu kuliko tu kathedrali. Ni kathedrali pia, lakini ni kuna kile kiwango cha basilica. Ndio.
Labda nikurejeshe hapa, tunaona kanisa kuu katedrali, wasema Holy Family Basilica, na pia kuna katedrali labda kama kwa Ngong kule.
Ndio.
Mbona hasa bishop mkuu wa jimbo hilo asipelekwe kule ama asisimikwe kule kwingine, hasa wanachagua hii ya Basilica?
Unajua kila askofu
Aha.
anachaguliwa kusimamia jimbo fulani, sio jimbo lingine. Sasa huyu amechaguliwa kusimamia, lazima apokelewe Nairobi na asimikwe Nairobi na awekelewe kwenye kiti.
Jimbo la Nairobi.
Sasa hiyo ndio sehemu maalum. Sasa baada ibada ya msimamizi wa Baba Mtakatifu, sasa askofu mkuu Anyolo atachukuliwa Pale jukwani tu. Sasa atasimikwa kwenye kiti chake cha jimbo. Na sasa hiki kiti kiko Holy Family Basilica, lakini kwa sababu ibada ifanyiwe huko
Wataipeleka.
Sasa baada ya ibada pale St. Mary's, baada ya ibada ndio sasa atasindikishwa mpaka kwenye kathedrali na pia kuwekelewa kwenye hiyo kiti kirasmi. Ndio.
Labda turudi hapa kiti cha askofu katedra, naitwa katedra.
Ndio.
Kila askofu anakabidhiwa kiti chake ama
Kila askofu lazima awe na kiti chake. Ndio.
Labda huyu anakuja na chake pia ama anachukua ile ya
Sikiko tayari Atatumia kile kia Mwadhama Kardinali, na ndicho hicho ka Mwadhama Kardinali Otunga ama Askofu Mkuu Ndingi alitumia.
ya mwadhamu.
Ndio.
Ni kile kile tu.
Kile kile.
Na twajua kuna askofu msimamizi ambaye alichukua usukani baada ya Mwadhama Kardinali alipostaafu.
Naam.
Labda yeye ataenda wapi sasa?
Unajua kwa sasa si ataendelea na jukumu zake tu kama sasa msaidizi wa askofu mkuu mpya. Ndio.
Labda turejee hapa, wengine wanauliza anapochaguliwa kuna uwezekano yeye ndo atakuwa kardino, askofu mkuu Philip Anyolo.
Unajua sasa haijulikani. Haijulikani. Yeah.
Na labda iwapo mtu
Unajua sasa hilo tu ni hiyo nafasi ni ya Baba Mtakatifu kujua. Ndio.
Labda ni nini izingatiwa iwapo angechaguliwa kama kardino yeye?
Sijajua sana, lakini katika desturi, kwa mfano nchi za Afrika Mashariki, sana sana kama kule Dar es Salaam na ndiko kardinali huchagua, ama Kampala na ndiko kardinali, sana sana kardinali katika nchi za Afrika anachaguliwa kusimamia mji mkuu. Kule Marekani unajua kuna makardinali wengi sana, ama kule Italia kuna makardinali wengi sana, sio lazima uwe mji mkuu. Lakini sasa katika bara letu la Afrika kama ilivyo sasa, kwa sasa wengi wanasimamia miji mikuu. Ndio.
Mbona hasa umesema kule Italia haijalishi kama ni mji mkuu, mbona Afrika hasa tunasema?
Sasa unajua hiyo sababu ni kanisa linajua tu ya ndio.
Labda turejeshe hapa pa sala ya jioni sasa.
Ndio. Sasa tumemaliza mambo ya St.
Tuelezee kwa
Mary's, ibada, kila kitu. Sasa amesindikishwa mpaka pale kanisani. Sasa pale kanisani ndio kunakuwa na pia ibada fupi. Na pia nikirudia, wakati anakaribishwa sasa Ijumaa, wakati anatoka Kiambu, ataenda moja kwa moja mpaka kathedrali. Na pia kutakuwa na sasa hiyo sala, sala ya jioni.
Labda katika sala masifu ya jioni.
Inaitwa ama Vespers kwa Kiingereza.
Labda askofu akiwa mpya katika sala hilo ndilo anabarikiwa vyombo anavyozitumia katika kazi, tuseme kama kofia na je ya huyu ni nini hasa labda tuwatarajie katika sala hilo?
No, unajua sasa hiyo ni sala hiyo ni masifu tu ya jioni, Vespers. Na ni sala ya kawaida ya mapadri na maaskofu. Kuna ile sala ya asubuhi na sala ya jioni, Vespers. Unajua hizo ni sala lazima unasali kila siku. Kwa hiyo ni sala za kila siku. Lakini sasa hizi za kumkaribisha pale ni sala maalum, ni Vespers za jioni, lakini pia ni sala za shukrani kwamba ashawasili na ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu pia. Ndio. Lakini sio sala za kumkabidhi vitu vya kanisa ndio.
Labda maneno mengine ungependa kuongeza kabla tumalize?
Lakini nafikiri kwa sasa tu ni kwamba ni shukrani kwamba Nairobi imekuwa na askofu mkuu mpya Na unajua katika utaratibu wa kanisa, askofu anapochaguliwa katika ile desturi ya Vatican II document, kuna ile sehemu inaitwa Lumen Gentium, inaguzia sana afisi ya maaskofu. Namba moja, askofu yote anapochaguliwa kwanza awe na umoja na Baba Mtakatifu, full communion na Roma, jambo la kwanza kulingana na Vatican Council. Jambo la pili pia awe na umoja na maaskofu wenzake katika ile conference, Episcopal Conference. Na jambo la tatu ndio sasa askofu wa jimbo maalum sasa la Nairobi. Kwa hivyo anawasili sio tu kama askofu mkuu wa Nairobi, lakini pia ni askofu wa kanisa Katoliki kokote ulimwenguni kupitia kwa Baba Mtakatifu. Ndio.
Na labda matarajio yetu ni ipi? Tumepokea askofu mpya ama kichungaji kipya, tunatarajia kivipi kama waumini wa jimbo hili?
Ni baraka tu tele na kuendeleza kazi ya Mungu. Unajua katika yale majukumu ya askofu kuna lile jukumu kuu la mwalimu. Askofu kama priest, askofu kama prophet na teacher. Unajua sasa ni mwalimu ama ni pastor. Kwa Kilatini nasema pastor pastorum. Yani baada ya ile good shepherd ya Yesu Kristo mwenyewe anafuata mfano huo. Kwa hivyo ni askofu atatimiza majukumu yake tu kama mchungaji na kama mwalimu na sana sana kama kasisi wa ibada ya misa, neno na pia sakramenti. Ndio. Lakini pia kuna maendeleo mengine, social development ya kanisa pia ataendeleza tu kwa sababu ni askofu ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa kama mwenyekiti, amesimamia majimbo matatu. Kwa hivyo ana experience ya kutosha. Na nafikiri watu wa Nairobi watampokea kwa roho safi, na yeye mwenyewe tayari amesema ako tayari kuweka maisha yake chini kwa ajili ya watu wa Mungu. Ndio.
Tungependa kuendelea na kuendelea kujielimisha zaidi, hasa ni nini hasa huzingatiwa iwapo padre ama askofu kusimikwa ama kutawazwa. Watu wengi pia wanauliza, je, askofu mkuu Philip Anyolo atakuwa katedrali? Na natumai wameendelea kujifunza, lakini mwelekezi wetu asema muda. Naomba tutamatishe.
Shukrani.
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 Haya. Shukrani kwa nami kufika hapa, twatamatisha makala hii na natumai tunaendelea kujifunza na kujielimisha zaidi, na labda umepata jibu la swali lako, hasa wale ambapo wanauliza, je, askofu mkuu mteule Philip Anyolo ndiye atakuwa ama atachukua nafasi yake Mwadhama Kardinali ndiye hakuwa kardinali? Natumai mgeni wetu ametuelezea na ametufafanulia zaidi. Kumbuka hii runinga yako ya kipekee ambayo itapeperusha matangazo haya ya kihistoria na mengine mengi. Endelea kwa nasi, na kwangu sina budi ila kuwapa shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliofanikisha makala hii, hasa mgeni wetu wa siku ambaye ni Padri Henry. Mimi kila siku ni Teharbe Bonaya, hadi juma lijalo.
Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
Welcome Muthikabu wa Nairobi, welcome.
Welcome Muthikabu wa Nairobi, welcome. Welcome Muthikabu wa Nairobi, welcome.
Muthure mugathe, Muthikabu wa Nyoro,
Welcome. Welcome.
Nĩtũgwetereire, Karibu Nairobi, Wero.
Welcome. Welcome. Welcome Muthikabu wa Nairobi, welcome. Welcome Muthikabu wa Nairobi, welcome.
Tumsifu Yesu Kristo.
Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
Na pia niwashukuru tena kwa support unapatia Capuchin TV. Ile support tunapatia Capuchin TV ni muhimu sana, kwa sababu kazi wanafanya ya kuhubiri injili kote, mimi siwezi, hata wewe, kwa sababu huna ujuzi, lakini hao kwa kuwasaidia tunafanya hiyo kazi.
Tuendelee kufanya kazi. Paybill number 510678, account name Caps TV.
You are watching Capuchin TV. For any complaints, comments, or compliments on our programming, you can either write to us on info@capuchintv.co.ke or you can call us directly on 0717 424 866. Your complaint shall be addressed within 7 days. Remember to keep a copy of your communication with us. Keep watching Capuchin TV, your Catholic identity. Living Faith Kids.
Daily Devotions for Africa.
Mark chapter 8 verse 21.
Matthew chapter 5 verse 44 to 45.
We have a short story about Doreen and Barney.
I'm going to follow Jesus so that I can spend with him time. How about you?
Tune in every day at 8:30 a.m. and 4:30 p.m. only on Capuchin TV. This is to help kids grow in faith, wisdom, and develop habit of daily prayers and build their relationship with Jesus Christ and church. Train the young in the way they should go, even when old, they will not swerve from it. Living Faith Kids.
Daily Devotions for Africa.
Muumini mpendwa, tunalo tumaini moja katika Bwana moja, tuna imani moja katika ubatizo moja, tumeunganika kama familia katika maisha ya parokia.
Kijana hapo penye huko mtaa unafaa umtumikie God kwa hii time yenyewe ni youth.
CWA ni akina mama wa Katoliki ambao wamekuja pamoja wakiwa na lengo moja ya kusaidiana.
Kama baraza la kichungaji ikiongozwa na mwenyekiti ambaye ni mimi, huwa tuko na mipangilio.
Regina Coeli simply means Mary, Queen of Heaven.
Je, wajua neno parokia linapata mizizi yake kutoka lugha ya Kigiriki, yaani mkutano wa waumini? Katika makala ya Paroko na Parokia tunakutembeza katika parokia tofauti ili tukujuze zaidi kuhusu imani na huduma za wanaparokia. Ungana nami kila Jumatatu saa 1:30 katika runinga ya Capuchin.
Ungana naye Arbe Bonaya katika makala ya Paroko na Parokia kila Jumatatu saa 1:30 usiku.
Sakramenti ni nini na misingi yake iko wapi katika Biblia Takatifu? Wavijua vipindi vya Kanisa Katoliki? Ni alama na vyombo gani vinavyotumika katika maadhimisho ya ibada zetu? Ungana nasi kila siku ya Jumanne saa 1:30 jioni katika kipindi cha Sakramenti na Biblia. Ni kutoka hapa Capuchin TV, tukiikuza imani Katoliki kwa pamoja.
Sifu mpendwa mtazamaji wa runinga Capuchin popote pale ulipo, na sina budi ila kuwakaribisha moja kwa moja katika runinga Capuchin. Kumbuka siku zote tunawadia, tunangoja kwa hamu na gamu. Imewadia siku ya kukaribisha askofu mkuu mteule Askofu Philip Anyolo katika jimbo kuu la Nairobi. Kumbuka askofu mteule Philip Anyolo alikuwa askofu wa jimbo kuu la Kisumu kabla ya kuteuliwa kama askofu mkuu wa jimbo kuu la Nairobi na mwadhama na kuchukua nafasi yake Mwadhama Kardinali Njue. Na kumbuka misa ya kumwaga askofu mteule ilikuwa jana katika katedrali ya Mtakatifu Teresa eneo la Kibuye, jimbo kuu la Nairobi, samahani, jimbo kuu la Kisumu. Na siku hii ya leo msafara wake ya kuelekea katika jimbo kuu la Nairobi imeshaanza, na tuliona wakiandamana na askofu mkuu ama askofu msimamizi wa jimbo kuu la Nairobi, Askofu David Kamau, na pia tumeona akipokea maua kutoka watoto wa PMC na watu wengi wakiandamana naye kumkaribisha. Na kwa saa hii naona wanafika, wanaandamana ama wanahudhuria waumini wa kanisa kuu la kaunti na mji wa Kiambu, ama ukipenda parokia ya Watakatifu Petro na Paulo mjini Kiambu. Lakini kwangu sina budi ila kumpa usukani padri, ila kumpa usukani Padri Peter Waweru ambaye ako kule anatuelezea na kutuelezea zaidi hasa ni nini inaendelea ama ni nini tunatarajia kutoka kwake. Kwako Padri Peter Waweru, mimi kila siku niite Arbe Bonaya, endelea kuwa nasi.
Tazama anakuja kuhani, alama na ishara ya Kristo.
Jimbo Katoliki la Kitui, Agosti mwaka jana, Askofu Joseph Mwongela. Capuchin TV tulikuwa.
Jimbo Katoliki la Homa Bay, Februari mwaka huu, Askofu Michael Odiwa. Capuchin TV, huko pia tulikuwa.
Jimbo Katoliki la Malindi, mwezi Machi mwaka huu, Askofu Wilbard Lago. Capuchin TV, hata huko tulikuwa. Na sasa
Na sasa
Tazama anakuja kuhani, alama na ishara ya Kristo.
Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi linamkaribisha mchungaji wake wa tano tangu litangazwe kuwa jimbo, Mwashamu Askofu Mkuu Philip Anyolo. Capuchin TV ndio runinga rasmi na ya kipekee itakayokuletea sherehe za tukio hili la kihistoria. Jiunge nasi kama ifuatavyo.
Alhamisi tarehe 18 Novemba, ibada ya kumuaga Askofu Mkuu Anyolo katika Katedrali ya Mtakatifu Teresa eneo la Kibuye, Jimbo Kuu la Kisumu. Ibada hii itaanza saa 4 asubuhi.
Ijumaa tarehe 19 Novemba, sherehe za mapokezi na makaribisho katika Jimbo Kuu la Nairobi. Ijumaa saa 5 asubuhi, Askofu Mkuu Anyolo atapokelewa kwenye lango la kuingia Jimbo Kuu la Nairobi, kwenye mpaka kati ya jimbo la Nakuru na Jimbo Kuu la Nairobi, eneo la Flyover.
Kituo cha kwanza, Askofu Mkuu atawasalimia waumini wa parokia ya kwanza baada ya kuingia kwenye ardhi ya jimbo kuu, parokia ya Mama Yetu wa Mlima Kalmeri, eneo la Ngarariga.
Kituo cha pili, Askofu Mkuu atawasalimia waumini wa kanisa kuu la kaunti na mji wa Kiambu, parokia ya Watakatifu Petro na Paulo mjini Kiambu.
Kituo cha tatu, Mwashamu Philip Anyolo atawasili kwenye makao makuu na kanisa mama ya jimbo kuu Katoliki la Nairobi, Basilika ya Familia Takatifu ama Holy Family.